Baharini, enezeni mbiuni, Yesu huokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu.
Na wangu umekuwa msaada kwangu, umeniepusha Yesu maishani mwangu.
Shetani amenisumbua, shetani amenitesa sana.
Umekuwa msaada Bwana katika maisha yangu. Oh.
Jina lako Yesu litukuzwe siku zote, uhimidiwe Bwana, utukuzwe.
Bwana wangu umekuwa msaada kwangu, umeniepusha Yesu maishani mwangu.
Shetani amenisumbua, shetani amenitesa sana.
Umekuwa msaada Bwana katika maisha yangu. Oh.
Jina lako Yesu litukuzwe siku zote, uhimidiwe Bwana, utukuzwe.
Haleluya.
Bwana wangu ninakuja mbele zako, unioshe kwa damu yako ya thamani. Sina mwingine wa kuweza kuniosha ila ni wewe peke yako uwezae. Bwana wangu ninakuja mbele zako, unioshe kwa damu yako ya thamani. Sina mwingine wa kuweza kuniosha ila ni wewe peke yako uwezae.
Bwana wangu nakuomba timiza ahadi, najinyenyekesha kwako nikikuomba.
Naungama dhambi zangu, natubu makosa yangu.
Niokoe Bwana wangu katika udhaifu wangu. Oh.
Hoja zangu zote zipokee Bwana Yesu, unisikie Bwana, unijibu.
Bwana wangu nakuomba timiza ahadi, najinyenyekesha kwako nikikuomba.
Naungama dhambi zangu, natubu makosa yangu.
Niokoe Bwana wangu katika udhaifu wangu. Oh.
Hoja zangu zote zipokee Bwana Yesu, unisikie Bwana, unijibu.
Haleluya.
Bwana wangu ninakuja mbele zako, unioshe kwa damu yako ya thamani. Sina mwingine wa kuweza kuniosha ila ni wewe peke yako uwezae. Bwana wangu ninakuja mbele zako, unioshe kwa damu yako ya thamani. Sina mwingine wa kuweza kuniosha ila ni wewe peke yako uwezae. Bwana wangu ninakuja mbele zako, unioshe kwa damu yako ya thamani. Sina mwingine wa kuweza Ni wewe peke yako uwezaye.
Asante sana. Tunao watu wengi sana ambao wanatuombea wakiwa wanafuatilia kwa njia ya mtandao, wanapenda sana nyimbo zenu.
Tumeangalia sana huyu Mungu wetu na nguvu yake kubwa. Tumeona uwezo wake usio wa kawaida. Tumeona ukiwa katika changamoto au majaribu ufanyeje. Kuna wakati Mungu ananyamaza kimya. Akinyamaza kimya, unatakiwa ufanyeje? Mungu anakuongelesha. Kuna saa anaongea kabisa. Mchungaji ametufundisha hapa kwamba kuna wakati anaongea alfajiri, asubuhi sana. Mungu anasema nasi. Kwenye kitabu ambacho nimekiandika cha namna ya kuisikia sauti ya Mungu, sura ya mwisho, katika sura ya mwisho ya kitabu kile nimeelezea kitu kinaitwa kutafakari. Wakati wa kutafakari ni wakati wa kusikiliza tu. Wakati wa kuomba ni wakati wa kusema, kuongea, kumwambia. Lakini kutafakari, unakaa, unatulia, unamsikiliza yeye, sio wewe unaongea. Maana umeomba sana, amekusikiliza. Ifikie saa na wewe utulie kimya, umsikilize Mungu akisema. Lakini kuna wakati unaingia katika changamoto, unamsikiliza, hasemi chochote. Ufanye nini Mungu anaponyamaza? Katika serikali ya Mungu tumeona kwamba utapata chochote unachokihitaji kwa kutumia fedha inayoitwa imani. Haleluya. Hiyo ndiyo ya kuchukulia. Na tukaona kwamba imani ili iwe imani lazima ipimwe. Lazima iwe tested. Lazima iingie kwenye vipimo ili tuone kwamba iko sawa. Na kuna wakati mwingine kipimo unakiona kana kwamba kimezidi kiwango. Na kuna wakati unatafuta msaada na Mungu ametulia kimya. Na watazama vijana kina Shadraka, Meshaki na Abednego ambao tunajua sana hadithi yao na historia yao. Mara baada ya kupandishwa cheo tayari wakaingia kwenye mtihani. Fungua kitabu cha Danieli. Danieli sura ile ya pili. Ukifika hapo sema amina. Nimesema sura ya ngapi? Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Kiza tu ukurasa fulani, nenda. Na mimi nimeshafika sasa. Sasa mimi nasoma Kiswahili kile cha kisasa. Fungu la 46. Ndipo mfalme Nebukadneza alipoanguka kifudifudi na kumsujudia Danieli na kuamuru wamtolee Danieli dhabihu na ubani. Ya kwako inasemaje? Naongea na watu au na binadamu? Ya kwako inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Na uvumba. Hii ya kwangu inasema ilikuwa ni sadaka na ubani. Si mnajua ubani? Hili ni tukio la wakati gani? Ni mara baada ya Danieli kutafsiri ndoto ya mfalme ya sanamu kubwa ambayo ilikuwa kichwa kilikuwa ni nini? Dhahabu, alafu kifua na mikono. Kristo wa neema yote. Kifua na mikono, tumbo, alafu mapaja na miguu, alafu kule kwenye nyayo. Akamtafsiria mfalme akamwambia, wewe mfalme ni kichwa cha dhahabu. Lakini akamwambia baada yako wewe ufalme wako ambao ni dhahabu utaondoka. Ufalme wako ukiondoka utakuja ufalme mwingine ambao kifua chake ni nini? Si na mikono miwili, ambao ni Umedi na Uajemi. Babeli ni Kichwa cha dhahabu. Mfalme alivyotafsiriwa yote hii ndoto ilivyo na akagundua ni ya kweli, akahisi amesimama mbele ya Mungu mtu. Asema jamaa sio kawaida, itakuwa ni Mungu mtu. Akatoa oda. Mchungaji ameshamaliza habari yake hapa vizuri, nataka nielezee. Wapagani wanajua kutoa sadaka kuliko Wakristo. Alipojua akahisi huyu si wa kawaida, akasema cha kwanza sadaka. Ngoja nikupe siri. Sadaka ni ishara ya kutambua ukuu wa Mungu. Alipojua kwamba huyu si wa kawaida, akasema huwa ukikutana na miungu, cha kwanza unatakiwa utoe nini? Sadaka. Cha pili ulete uvumba, ambao hapa imeandikwa ubani. Utaniuliza ubani maana yake ni nini? Leo katika Agano Jipya, Agano Jipya hatutoi tena uvumba. Chini ya Agano Jipya maombi yetu ndio yanakuwa ni harufu nzuri mbele za Mungu. Ukikutana na Mungu baada ya kutoa sadaka, nisikilize vizuri, baada ya kutoa sadaka mwambie haja zako. Watu wengi wanatoa sadaka hawajui kwamba inabidi unapotembea ukiambiwa njoo utoe sadaka, njoo utoe zaka, lazima sadaka yako, zaka yako uinenee maneno. Hasa wengi wanakuja tu anatoa anaondoka, anatoa anaondoka. Yaani malaika aliko pale anakutazama anasema hujasema kitu mpaka sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Wapagani wanajua kuliko Wakristo. Ndio maana hakuna mtu anayekwenda kwa mganga wa kienyeji bila kubeba mbuzi au kuku. Wakati Biblia imekuandikia kabisa usiende nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Imeandikwa. Mpagani akajua, akasema huyu atakuwa ni Mungu huyu. Sasa mtoleeni sadaka, baada ya kutoa sadaka chomeni ubani. Fungu la 47, mfalme akamwambia Danieli, hakika Mungu wako ni Mungu wa miungu na Bwana wa falme, na ndiye afumbuaye mafumbo, kwa sababu umefaulu kunifumbulia fumbo hili. Haleluya. Jamani, mnakumbuka sera ya mikutano yetu tangu tulipoanza? Tumesema katika tendo lolote jema wa kusifiwa ni nani? Mungu. Watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sio sisi. Watu tunakosea hapo. Sisi tupotee, yeye aonekane. Hii siri ukiijua, na nataka uipigie mstari kwenye akili yako. Ukijua hii siri ya kumwacha Mungu aonekane, Mungu atakutumia kwa njia ambayo hukutarajia. Waimbaji, naomba mnisikilize. Mkiingia katika ushindani wa kwaya, mnatoa utukufu kwa Mungu, mnaupeleka utukufu kwa kwaya. Kwaya itasambaratika tu. Ninyi ni mashahidi. Kuna kwaya zilikuwa maarufu duniani, Tanzania, Kenya, Uganda, zilivuma zamani. Ziko wapi sasa? Zilikwisha, kwa sababu walihamisha utukufu, badala kupelekea Mungu wakauchukua wao. Fungu la 48. Kisha mfalme Nebukadneza akamtunukia Danieli heshima kubwa, akampa zawadi nyingi kubwa kubwa. Mimi napenda sana hii sehemu hii. Jamani, huwa nasoma hapa mahali, lakini nikifika hapa napapenda sana. Akampa zawadi ngapi? Nyingi, alafu sio ndogo ndogo, kubwa kubwa. Unajua hii ndio tofauti kati ya Kaini na Abeli katika sadaka yao. Kaini akaleta matikiti, sukuma wiki, nyanya chungu. Akatazama nyanya akaleta. Lakini Abeli anasema akaleta wazaliwa wa kwanza na sehemu zilizonona. Mungu anapewa vitu vile vikubwa vikubwa. Mungu atusaidie sana. Sio vitu vidogo vidogo. Mungu anataka umletee vitu vikubwa vikubwa. Hata siku moja huwezi kunisikia nikiwafundisha waumini, mnisamehe sana katika hili. Na hata baadhi ya watu wa uwakili wanashindwa kunielewa. Hata mimi nimewahi kuwa mkurugenzi wa uwakili pia kwa mwaka mmoja.
Katika vitu ambavyo siwaambii waumini ni kuambia waumini watoe 20% ya mapato yao. Unasema kwa nini usemi hivyo? Hicho ni kiwango kidogo mno. Mpe Mungu vilivyonona. Toa mpaka malaika waseme watoto wake watalala njaa leo. Tusipofanya utaratibu wanalala nini? Njaa. Mpaka kikosi kitumwe kikabariki shamba yako ili awamu nyingine upate vingi ili watoto wale. Mtazame jirani yako, mshike mkono, mwambie utaelewa kesho. Najua hiyo ni ngumu, utakuja kuelewa kesho. Ngumu. Ni Kornelio tu kwenye Biblia nzima ambaye namuona aliyetoa mpaka malaika akafunga safari kuja kumsalimia. Habari ya kwako. Alitoa mpaka malaika akafunga nini? Safari, akasema kuna ndume inajua kutoa, ngoja nikaisalimie. Na alipofika kumsalimia hakumwambia katika watakatifu hapa duniani unaongoza. Alimwambia sala zako na sadaka zako zimefika. Yaani umetoa mpaka Mungu ameshtuka, kuna vitu vinamgusa kwenye miguu yake, ikabidi aulize, hizi sadaka na zaka ni za nani na hizi sala? Ambia Kornelio. Yupo kwenye listi ya wanaomjua Kristo Yesu? Asema hayumo. Mpagani anatoa kiasi hiki? Ndio. Nendeni mkamfundishe amjue Yesu, ili mahali hazina yake ilipo na roho yake iwepo. Mungu atusaidie sana. Akatoa zawadi kubwa kubwa. Sasa sikiliza, ujue Danieli brain yake ninaikubali, alikuwa smart. Sikia fungu la 48. Kisha mfalme Nebukadneza akamtunukia Danieli heshima kubwa, akampa zawadi nyingi kubwa kubwa, na kumfanya mtawala wa mkoa wote wa Babuloni na mkuu wa wenye hekima wote wa Babuloni. Mkoa wa Babuloni ulikuwa ndio mkoa mkubwa kibiashara na ikulu ilikuwepo. Kwa leo tungeita Dodoma au Dar es Salaam. Ni mkoa mkubwa. Yaani ukipewa huo mkoa lazima uwe smart. 49. Danieli akamwomba mfalme, naye mfalme akawaweka Shadrach, Meshach na Abednego kuwa wasimamizi wa mambo ya utawala ya mkoa wa Babuloni. Lakini Danieli alibakia katika jumba la kifalme. Naomba unitazame kwa macho yako mawili, ya haya na ya kiroho. Mwenzako alipopandishwa cheo akawavuta na wenzako. Wewe ukipanda unawakanyaga wenzako. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Yeye alivyopanda akawavuta, ila kuna watu mnanitazama, hata nyinyi ni mashahidi. Mlipopanda vyeo, badala ya kuwavuta wengine ndipo mliwakanyaga na kuwamaliza. Hata hivyo unanisikiliza, unanitazama vizuri, mikono yako ina vilio vya watu uliowamaliza. Ninakupa ushauri bure, ungama kabla malipo hayajaanza. Mungu atusaidie sana. Yeye alivyopanda tu sharp akasema hapana. Mfalme, ngoja nikwambie, kuna ndume zingine tatu. Hizi ndume ukizipatia nafasi ziko smart. Nani unasema? Ni Shadraka, Meshach na Abednego. Kama umeweza kunitafsiria hivi hii ndoto, bila shaka utaniongoza kwa watu sahihi. Haleluya. Haleluya. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, ukiwa kwenye position yoyote, namaanisha yoyote, kwa kuwa hapa najua naongea na watu wa aina zote. Ukiona kuna mazingira ya mwenzako kuharibikiwa kazi, hakikisha unamuita na kumuonya, umtengenezee mazingira ya kuokolewa, sio kufa. Mungu atusaidie sana. Mwite, njoo, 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 kaa hapa, sikiliza nikwambie, utaharibikiwa wewe. Asa wengine wanaogopa kuambia, anasema nikimwambia akiharibikiwa atasema mimi ndio nilisababisha. Mungu ndiye shahidi yako, anajua ukusababisha. Nia yako ilikuwa ni nzuri. Muonye, mwambie unaharibu hapa, rekebisha mambo. Haleluya. Sasa sikia, Mara baada tu ya kutafsiriwa ndoto na akaweka watu wazuri kwenye madaraka, sura inayofuata mfalme anachemsha, akaanza kujitengenezea mazingira yake tofauti. Nami nakupa onyo unayenitazama, pingana na vitu vyote, usije kupingana na Mungu aliye hai. Mfalme akajiongeza yeye mwenyewe akilini, anasema kama mimi ni dhahabu na ile sanamu ilikuwa ni dhahabu tu kichwa, natengeneza sanamu nyingine ambayo ni dhahabu kuanzia hapa mpaka chini, ili ufalme wangu usikome, nishike yote. Hamjanielewa? Mnakumbuka ile sanamu ilikuwa ni dhahabu, fedha, shaba, chuma. Akasema light ingelikuwa yote ni dhahabu, sasa inabidi nitengeneze nyingine ambayo ni dhahabu kuanzia kichwa mpaka, ili ufalme wangu usifike mwisho. Naomba unitazame vizuri. Leo nimegeuka kidogo kuongea na viongozi makanisani, viongozi serikalini, viongozi kwenye mashirika mbalimbali. Kila kiongozi ana wito wake kwa wakati wake. Ule wakati ukiisha, anakuja mwingine na njozi nyingine. Hakuna kukaa kwenye position milele. Njozi ikiisha, atakuja mwingine, atatimiza za kwake, zitaisha. Nebukadneza akahitaji ashike milele zote. Mchungaji wazo ili muda wake ukiisha hapa atafanya nini? Msije hata siku moja mkasema hii conference imetufanyia nini? Hakuna kufanyiwa nini. Njozi zake zikiisha inabidi aondoke, aje mwenye njozi nyingine. Ndio maana hata kwenye familia kuna baba na mama na mzee. Kwa taarifa yako, kuna saa njozi zako zitaisha. Unielewe. Ukitaka uelewe, zeeka. Utazeeka. Nikwambie ndoa inavyokwenda. Baba unatawala, utatawala, utatawala, unatawala baba. Kama mna maisha marefu kwenye hii ndoa, mzee, kama huna habari, nakupa taarifa mapema, ni duara litakwenda. Kuna saa inafika, mama ndiye anayetawala. Mzee uko hapo umetulia, mama ndiye anayetoa komandi. Baba yenu ni mgonjwa, msaidieni. Huna ujanja, ubabe wako wote kwisha. Ndiye anayewaamrisha watoto. Hamkumbuki baba yenu jamani, hali yake sio nzuri huku. Unasema kwa tufanyeje mama? Mpelekeni KCMC. Haya tunakuja. Mzee wewe tu uko hapo unaendeshwa tu KCMC. Unatolewa unaenda. Yaani inaenda round. Ndio maana nakushauri baba, ishi na mke wako kwa akili. Huu mchezo ni duara. Ukitaka ujue duara limeanza, utasikia tu watoto wanasema mama aje Moshi apumzike kidogo, kama vile we haupo. Jua duara limeanza. Sasa hivi sio mfalme, malkia ndiye anayetawala. Kama uliishi na huyu mwanamke vizuri, atawaambia siji mwenyewe, nakuja na baba yenu. Na kama hamtaki, tutabaki hapa hapa. Kuna bibi mmoja wa Kichina nimempenda sana. Mume wake amechukuliwa, yuko mahututi, amepelekwa hospitali. Ile picha yake nayo hivi karibuni nitairusha Instagram. Huyu bibi amegoma, anaambia mnampeleka wapi? Wasema hospitali. Ni mahututi yeye, naenda na yeye. We baki huko salama. Anasema kwani hamna vitanda viwili huko? Vipo, twende. Ile picha ukiiona utamkuta yule bibi ametulia pale, mume wake anatundikiwa drip, lakini yule bibi amenyoosha mkono wake amemshika mume wake. Nasema hii ni ndoa na sio ndoana. Haleluya. Haleluya. Inakwenda duara. Sasa jamaa waliopandishwa cheo tu hao watatu, wivu ukaanza. Sasa nisikilize. Kuna watu wanakuonea wivu kabisa, si kwa sababu we ni mbaya, ila ni kwa sababu Mungu amekubariki kuliko wao. Kila wakifikiria utaanguka, wanashangaa ndipo unapanda. Roho zinawauma, wanaumia, wanaumia. Nakupa akili leo, Watu wakikuonea wivu kwa sababu ya baraka za Mungu, usiwajibu. Funga mdomo wako, Mungu atawajibu. Funga mdomo. Acha kulalamika, mimi sijawakosea kitu, lakini wananionea wivu. Funga mdomo wako, acha Mungu ndiye apambane nao. Sio kila wivu ni chuki. Wivu mwingine ni ishara ya baraka nyingi kwako. Mungu atusaidie sana. Jamaa wakatengenezewa mazingira. Mfalme tengeneza sanamu tu. Akatengeneza. Nisomee sura ya 3 fungu la mchungaji, una microphone au alisahau? Hakuna microphone pale. Haya, nisomee ndugu yangu hapo. Hebu soma fungu la sura ya 3 fungu la kwanza. Sikiliza.
Nebukadreza alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
Ndio mgogoro Hapo ndipo mgogoro wangu unaanzia na hiyo Biblia yenu hiyo. Imekuambia urefu wake?
Dhiraa 60.
Alafu
Upana wake dhiraa 6.
mnaijua hiyo ni nini? Dhiraa ni mdudu gani? Turudi hapa sasa. Sikiliza hii. Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye kimo mita 28 na upana mita 3. Inaeleweka haieleweki? Wewe baki na hiyo ya kwako ya zamani. Endelea kidogo, endelea kidogo. Endelea kidogo.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ndio.
Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Samahani, katika listi mmesikia wakuu wa mikoa? Rudia hiyo listi ndugu yangu.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na maliwali na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina. Haya. Danieli ni mkuu wa mkoa, sio mkuu wa mkoa? Naongea na watu na binadamu. Danieli alifanywa kuwa mkuu wa mkoa au hakufanywa kuwa mkuu wa mkoa? Mkoa ulikuwa unaitwaje? Babeli au Babuloni. Sasa kwenye listi hapo utaona kana kwamba hayupo. Na yule jamaa huwa maombi yake hayaanguki chini. Sasa niwape nafasi ya ngapi? Ambia Shadraka, Meshaki na Abednego. Ni kwa makusudi au ilitokea bahati mbaya hamkusikia ngoma na santuri na filimbi? Inawezekana mlipitiwa pitiwa ndio maana hamkufanya. Sasa sikilizeni, nawapa nafasi nyingine. Jamaa akamwambia sikiliza. Awamu hiyo, naomba unisikilize kidogo hapa. Awamu hiyo hawakumwadress kama mfalme. Hawakusema mfalme. Nebukadneza. Awamu hii tumegundua hii vita sio ya kimwili tena, sio cheo cha duniani. Unashindana na Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme, ambaye ulikiri sura ya pili kwamba ndiye mfalme. Leo umegeuka, sasa tunakuvua cheo. Wewe jina lako ni Nebukadneza. Sasa sikiliza. Katika hili ambalo linagusa ibada ya Mungu wetu, hatuna muda wa kujadili. Usitoe nafasi ya pili. Majibu tunayo sasa hivi hapa. Usitafute majibu yako. Hatupigi magoti kwa sanamu, marufuku. Biblia inasema akaghadhabika, akasema ule moto uongezwe mara 7. Kuna wakati adui atanguruma kinyume chako kwa hasira zaidi. Kuna mtu ananiambia, mchungaji, mbona nilipoanza kufunga na kuomba ndipo mashambulizi yameongezeka zaidi? Ni kawaida. Mungu akusaidie leo upate majibu. Nimesema ni kawaida.
Mwingine anasema kabla sijampokea Yesu mambo yalikuwa vizuri, mbona nilipompokea Yesu ndipo naona shida zinaongezeka. Ni kawaida, moto umeongezwa mara 7. Ni kawaida. Acha kurudi nyuma. Moto ukaongezwa. Biblia inasema ukaongezwa mara 7, na mfalme akatoa amri wafungwe. Nisikilize, kuna wakati Mungu atanyamaza kimya mpaka utafungwa. Jana nimemuona wakati Rais Magufuli ametembelea kwenye magereza kule kule Mwanza, anaongea na wafungwa. Kuna mfungwa mmoja ameomba. Wakasema mfungwa anajua kuomba namna hii? Wanasema alikuwa askofu huyu. Askofu alifungua fungua, hajasema alibaka. Anaweza kusema askofu akabaka. Ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu matukio ya ajabu yatokee, maana kule gerezani huenda kuna mtu mmoja anatafutwa na yule askofu ilikuwa ni kazi yake kwenda. Na unaweza ukachunguza hata yule askofu huenda alisingiziwa kubaka. Ngoja niwaambieni, kuna masingizio ya viongozi wa dini ambayo hawataweza kujitetea mpaka Yesu akija. Ndiye atakaye kuja aseme hii alisingiziwa, ila Mungu alinyamaza kimya. Namfahamu mwanamuziki maarufu rapa, mtu wa rap. Si mnafahamu rap? Wa rapa wa Marekani anaitwa DMX, ambaye aliamua kuachana na mfumo wa kimashetani na kuingia katika kumwabudu Mungu. DMX anasema, nilikutana na shetani Marekani na ndipo nikajua Mungu anastahili kuabudiwa, nikaamua kuachana na shetani. Wanamuziki wengi wa hip hop na rap wengi ni waabudu mashetani wengi. DMX anasema nikaamua kuachana na ibada ya shetani, nimeamua kumwabudu Mungu. Mara DMX alipoamua kumfuata Mungu tu, akawekewa kesi, amekamatwa na madawa ya kulevya, ubakaji, vitu kibao. Nisikilizeni vizuri, ndizo kesi hizo hizo zilizompata mwanamuziki Tupac Shakur, Michael Jackson, wote hao siku walipoamua wakasema tunaachana na ibada za mashetani, tunamfuata Mungu, walibambikwa kesi kibao za kutosha. Nisikilize nikwambie, na hata wachungaji wengi nchini Marekani ambao waliamua kuongea kinyume na mifumo ya kimashetani ya ushoga na usagaji walibambikwa kesi za kutosha. Na wafahamu baadhi yao, na mfahamu Creflo Dollar ambaye aliishia kubambikwa amelawiti watoto, ubakaji, kesi nyingi. Na watu wetu wengi wakisikia story kuhusu mchungaji yeyote ndio zinasambazwa kwenye Instagram, kila mahali ndio zinasambazwa. Niwaambieni, kuweni makini, baadhi ni mashambulizi ya kishetani. Kuwa makini. DMX, sijawahi kuona mtu humble, mnyenyekevu kama DMX. Akiwa anahukumiwa, kesi yake inaendeshwa, akaona waandishi wamejaa, DMX akatoa machozi, anasema hiki ni kitu cha kupikwa kabisa. Kwa nini kwenye kesi yangu waandishi wanajaa? Waliambiwa saa ngapi mpaka wakajaa? Anahojiwa pembeni, akaambia DMX, unasemaje juu ya watu waliokubambika kesi? Anasema hivi, ninamnukuu, wanahitaji neema kama mimi, ninawaombea kila siku ili wamuone Yesu niliyemuona mimi. Waache kumtumikia shetani, waje wamtumikie Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Siwezi kumsahau mwanamuziki aliyekufa hivi karibuni, Nipsey wa Marekani. Alipigwa risasi hadharani nje ya duka lake. Kabla hajafa alisema, ninatoa dokumentari inayofichua siri kubwa ambazo zinatumika kuharibu afya za watu, ila sijui nitamaliza kuitoa kabla hawajaniua. Na kabla hajaitoa alipigwa risasi hadharani. Sasa hivi inatolewa, inaandaliwa na mwanamuziki mwingine anaitwa Nick, ndiye anayeandaa kuimalizia, ambapo katika afya za watu kuna mchezo mkubwa unaoendelea wa kudhoofisha watu kila kukicha. Hawa vijana wanataka wauweke wazi. Nataka nikuonyeshe hivi, si kweli ya kwamba kila wakati ukipambana dhidi ya Bwana utaona mambo yananyoka. Kuna wakati utakuta kona, lakini usihofu. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa ulimwengu. Haleluya. Wanafungwa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Wanafungwa kamba. Na huenda kuna watu wanatazama wanasema, walitutishia wakatuambia Mungu wao ana nguvu sana, mbona mpaka wanafungwa? Wanafungwa kabisa. Wanatafutwa wanaume wenye nguvu, wanasema kamata kwenye miguu, mwingine kwenye mikono. Sema haya hesabu. Biblia inasema waliposogea karibu, kwa sababu ya moto kuwa mkali, ule mvuke tu uliwaua. Sijui kama unanielewa. Kumbe kule mbinguni, naongea kwa jinsi ya kibinadamu, kumbe kule mbinguni Mungu amekaa kwenye kiti chake, anasema ninawatazama nione, nataka nimthibitie shetani kwamba hawa hawawezi kunisaliti. Ile wanasogea moto unaongezwa, shetani nafikiri watakataa. Mungu anasema nawaelewa, hawezi kukubali hawa. Sasa sikiliza, hey, Gabrieli uko wapi? Nipo hapa mzee. Utatumia dakika ngapi kwenda kwenye moto? Anasema dakika 2. Watakuwa wameshaungua tayari, moto ni mkali sana. Unajua, kwa mujibu wa Uislamu, katika mojawapo ya hadithi za Uislamu anasema Jibril alayhi salam ni kati ya viumbe Mwenyezi Mungu wakubwa kweli kweli, ambako kutokea kwenye mdomo wa Jibril hadi kufika kwenye koromeo ni mausiku 7, kama nitakuwa sijanukuu vibaya. Ila mkubwa kuliko wote kabisa ni malaika anaitwa Israfil. Ni mkubwa kweli kweli. Maana Jibril alimuuliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, katika viumbe wako kuna mkubwa kuliko mimi? Anasema ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, twende nikakuonyeshe. Akamuonyesha Israfil. Alipomtazama Israfil akaona ana macho 70, masikio 70, mikono 70, miguu 70. Jibril akasema, Mwenyezi Mungu, wewe ni mkubwa sana. Kwa unapoongelea habari ya Gabrieli, Uislamu unasema Jibrili ni kiumbe mkubwa kweli kweli. Hata sisi hatujui umbo lake. Utatumia sasa dakika 2 za hapana. Yuko mmoja ambaye ni mimi Mungu mmoja mwenye nafsi ngapi? 3. Nani? Emmanuel. Uko wapi? Anasema Baba, tangu wanabishana, mi niko hapa na wasubiria washuke. Niko hapa nasubiri kabisa. Ngoja nikuambie, Mungu ametangulia katika changamoto yako. Kwenye moto wako Mungu yuko anasubiria. Si kwamba anajipanga kwenda, yuko tayari. Sema sasa watupe sasa. 1, 2, 3. Biblia inasema kilicho katika ni kamba tu, ila wao walikuwa salama. Ngoja nikupe siri hii. Mungu anaporuhusu uingie kwenye moto wa majaribu, sio ili ya kuharibu, ila anahitaji azikate kamba za waliokufunga. Ule moto kazi yake ni kukata kamba za waliokufunga. Hata we ni shahidi, wakati wa majaribu ndipo ulifunga sana, ndipo uliomba sana, ndipo uliimba sana. Maana yake nini? Kuna kamba zinakatika.